Siasa kama hao wengine.
Unaweza fanyiwa propaganda uikose.
Siasa yangu iko tofauti.
Unaweza pigiwa kura, unaweza pigiwa hesabu ikose.
Mimi nilizaliwa mwanasiasa ambaye anatetea wananchi wa kawaida.
Vulnerable.
Sikuzaliwa ya kukula mali ya wananchi.
Ukiangalia, nobody even talking about Sakaja na
Mimi nimesema hivi, mimi niko tu term na support William Samoei Ruto.
As much as
But kitu ambayo nasema, kuna wale viongozi ambao walipewa kazi na William Samoei Ruto kupitia broad based government.
huzungumza na babu.
Hiyo ndio mali, hiyo ndio barabara ambayo ilituweka sisi kama engineer hapa, kama serikali. Ni John Mbadi, tuko na Opiyo Wandayi, tuko na Joe Oparanya.
Hata mnani kina Kalonzo walikuwa wanakuja flag bearer wa ODM is none other than Raila Amolo Odinga.
Lakini sasa bado naona huku kwetu mahali mimi natoka bado kuna insecurity ambayo watu wanakufa wanauawa mpaka mchana.
Haezi.
Alafu mimi unataka mimi nikuje hapa Jacaranda ati niseme wao wanafanya kazi na sisi, my friend, this time round Mbadi, kama hujafanya kazi utaenda kwenye Obe.
Unaona?
Kama pia Wandayi hujafanya kazi, wewe kazi yako wewe utaanguka asubuhi kama 2027.
Unaongea na lalia ule mwanamke.
Mimi sitakuja Jacaranda hapa kuja kubembeleza nyinyi hapa.
Hakuna kitu yenye inakushinda. Hiyo
Hao watu ndio watu ambayo wanakuja kuangusha William Samoei Ruto.
Sehemu nyeti kuenjoy.
Hao ndio viongozi ambayo wanaangusha William Samoei Ruto.
Sahi
William Samoei Ruto, mimi nataka nikwambie, hao viongozi ambao umepea kazi, hao watu ndio watakugonga chini.
kuna ndugu zako wawili.
Mimi ni mwanasiasa ambayo sitakuja kwa mlango ya mwanasiasa ya kuomba pesa.
Alafu naambiwa wewe ndio
Mimi si mwanasiasa ambayo utasikia engineer ameiba pesa ya wananchi hapa Jacaranda. Mimi ndio mwanasiasa ambaye nitasimama na ukweli. Sisi kama Raila Amolo Odinga kwa amekufa. Raila Amolo Odinga alishikana na Ruto kwa 10 points agenda.
Enda angalia, enda angalia hata kwa enda angalia bana Zenitembea.
Hizo 10 points agenda mlikuwa mmejua. Na hata saa hii kuna viongozi ambao tuliweka pale ndani watekeleze hizo vitu.
Tunakuja kwa hiyo meza in full.
Kazi yao ni kukula na kufanya kazi ya corruption na kupiga kelele Kenya hii na mambo ya siasa.
Unakuja kwa hiyo meza in full. Kuna meza yenye lazima waende. Kwa hiyo meza utakaa peke yako.
Mimi nataka niwaambie wakina John Mbadi na pia Wandayi, wacha kutuambia ati tuko kwa serikali, tunajua.
Wanakuja kwa hiyo meza yenye kuna watu tayari. So wanakuja in full. Wanatafuta space yao kwa hiyo meza. That is what Natembeya is shouting.
Wacha kuniambia niko kwa serikali. Tunajua Raila Amolo Odinga aliwacha kwa serikali.
Sasa mlo ya mjinga huku chini ndio president wapi?
Tunataka maendeleo. Tunataka maendeleo.
Hata hiyo mara ya pili.
Hatutaki kuambia sisi kila siku. Hata Raila alitumia ndoto, mimi ndoto.
Kuna simba imenyolewa. Hata simba kibogoyo pia bado huitwa simba au ni venye hujui ni kibogoyo.
Raila alinitumia mimi ndoto. Akaniambia, niambie wao viongozi ambao wanapiga kelele kila saa.
Ndio maana nimekuambia simba kibogoyo, wewe unaiona ni simba.
Mfanyie wananchi kazi.
Kwanza ikinguruma unashangaa venye ni simba.
Muache mambo ya kuambia wananchi kila siku ati nyinyi mko kwa serikali.
Nipe nyama na mifupa.
Tunajua sisi kama Wajaluo na watu wa ODM tuko ndani ya serikali. Lakini upuzi yenu ambao mnakuja kutuambia na watu wanakufa njaa. Sasa hii nimeona hapa Nairobi hakuna dawa ya hospitali. Alafu nakuja nataka nikuje ni ati repress watu wengine hapa ati mimi niko kwa serikali, my friend. Na nikitembea hapa nje naangalia kama mjinga.
Si wewe ni mjinga.
Hatuwezi kubali kitu kama hiyo.
President, Rais, apologize. Apologize.
Sasa order.
He have declared himself. Yeye amesema. Amesema. Mimi nimesongesha tu venye amesema namalizia.
Tulia, tulia, order. Umejua huwezi usifikirie ati mwenda wazimu ni ile inabeba mzigo. Mwenda wazimu ni wengi. Paka ile mtu ambaye ako na akili mzuri au ni mwenda wazimu.
Kama rais.
So nikisummarize, Mr. Speaker, niongeze dakika moja.
Mwenye anakula sana ni mwenda wazimu.
Mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niongee mambo ya police officer vile court ilisimamisha mambo ya recruitment ya police officer. Mimi kama engineer ni mtu ambayo sisi tunazima tusimamie na polisi.
Ndio maana tunamfunza.
Lazima tusimame na polisi.
Kiswahili kitukuzwe.
Tuache IG afanye kazi yake. Hakuna siku ambayo mtu ambayo hajakuwa polisi atakuja kurecruit police officer.
Mtu ambacho
My friend, class 8 hawezi kuja kuuliza university graduate.
Kiswahili kitukuzwe. Alibaki.
Mr. Speaker, Jacaranda iko na maajabu. Ati Jacaranda ndio siku ati mtu class 8 atakuja kufundisha mtu wa university. Ni uchungu sana. So mimi nikimalizia, wacha nimalizie. Mimi nikimalizia nataka niambie wale commissioners wale wana nini wa polisi.
Muache IG afanye kazi yake.
Douglas Kanja.
Kanja, waache kuangalia kazi ya hakuna siku civilian atakuja kuangalia kufanya recruitment ya polisi. Hiyo hatutakubali. Ya mwisho, mimi nataka nipongeze Mheshimiwa Agnes Kagure kusimama na wanabunge wa Jacaranda.
Wewe!
Hiyo ndio kiongozi.
Wewe!
Hiyo ndio kiongozi ambayo amesimama na vijana hapa Jacaranda.
Wewe bwana! Wewe! Wewe bwana! Wewe! Nani?
Agnes Kagure, mwenyewe Agnes Kagure.
Amefanya nini wewe?
Hii ni mtu yake huyu. Mimi nataka niseme hivi. Agnes Kagure, kusema ukweli ya Mungu, huyu mama amesimama na watu hapa. Agnes Kagure ni mtu ambayo amesimama na wale viongozi.
Ongea, ongea, ongea.
Agnes Kagure, kusema ukweli, huyu mama amesimama na wananchi. Lazima tuangalie mama vizuri sana Kenya hii.